Wataalamu wa Russia wathibitisha rasmi kifo cha mkuu wa Wagner katika ajali ya ndege. Kamati ya uchunguzi ya Russia imethibitisha rasmi kwamba Yevgeny Prigozhin, mkuu wa kundi la kijeshi la Wagner, aliuawa katika ajali ya ndege wiki iliyopita. Msemaji wa kamati hiyo Svetlana Petrenko ametoa tangazo hilo kwenye taarifa siku ya Jumapili akisema matokeo ya vipimo vya vinasaba yaani DNA yamethibitisha utambulisho wake. Kulingana na kamati hiyo, baada ya uchunguzi wa kitaalam kufanyika, miili yote 10 iliyopatikana kwenye eneo la ajali ilikuwa imetambuliwa na utambulisho wao unalingana na maelezo. Wachunguzi wamesema kwenye taarifa rasmi kwamba kama sehemu ya uchunguzi wa ajali ya ndege katika eneo la Tver, uchunguzi wa chembe za DNA umekamilika. Kulingana na matokeo yao, utambulisho wa watu wote 10 waliokufa umethibitishwa, unalingana na orodha iliyoonyeshwa kwenye karatasi ya ndege. Mapema siku ya Jumatano, vyombo vya habari vya Russia vilisema kuwa ndege ilianguka kaskazini magharibi mwa nchi hiyo, huku jina la Prigozhin likiwa kwenye orodha ya abiria waliokuwemo ndani. Wizara ya dharura ya Russia imesema kwenye taarifa kwamba ndege ya kibinafsi ya Embraer Legacy ilianguka kutoka Moscow kwenda St Petersburg katika mkoa wa Tver karibu na kijiji cha Kuzhenkino. Kulikuwa na watu 10 ikiwa ni pamoja na wafanyakazi watatu. Kulingana na taarifa za awali, kila mtu aliyekuwemo aliuawa. Mamlaka ya usafiri wa anga ya Russia ilisema mapema wiki hii kwamba Prigozhin pamoja na baadhi ya manaibu wake wakuu akiwemo naibu wake na mshirika wake wa karibu Dmitry Utkin walikuwa kwenye orodha ya wale waliokuwepo kwenye ndege hiyo. Prigozhin aliongoza uasi wa muda mfupi dhidi ya uongozi wa jeshi la Russia mnamo Juni. Wakati huo huo, Rais Vladimir Putin wa Russia ameviamuru vikosi vya kundi la Wagner kutia saini kiapo cha uaminifu kwa serikali ya nchi hiyo. Kulingana na uamuzi huo, mtu yeyote anayehudumu kwa namna yeyote ile kuwakilisha jeshi la Russia na kuiunga mkono Russia katika vita vya Ukraine lazima atie saini kiapo rasmi cha utii na uaminifu kwa Russia. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, madhumuni ya kusaini hati hiyo ni kuimarisha misingi ya maadili na kiroho ya sekta ya ulinzi ya Russia. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kupeleke kwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Anasema Ukraine imeweza kuandaa utengenezaji wa makombora na mizinga. Anasema, nimezindua programu kadhaa za makombora. Tulitengeneza makombora mbalimbali na tunaendelea kufanya hivyo. Siwezi kukwambia ni ngapi tunatengeneza, lakini hii ni kiasi kikubwa, alisema kwenye mahojiano na kituo cha TV cha Rada. Pia alisema kuwa utengenezaji wa silaha za aina ya NATO umezinduliwa nchini Ukraine. Waziri wa viwanda vya kimkakati wa Ukraine Alexandra Kamyshin alisema mapema kwamba uwezo wa sekta ya ulinzi ya Ukraine umeongezeka mara tatu mwezi Julai. Alikiri hata hivyo kwamba Ukraine ilikuwa ikipokea silaha nyingi kutoka kwa Marekani na washirika wengine. Mnamo Februari 24, Putin alianzisha operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine kujibu ombi la msaada kutoka kwa wakuu wa jamhuri za Donbas. Alisisitiza kuwa Moscow haikuwa na mipango ya kuteka maeneo ya Ukraine, lakini inalenga kuiondoa kijeshi na kuichafua nchi hiyo. Baada ya hapo, nchi za magharibi ziliweka vikwazo vikali dhidi ya Urusi na kuimarisha usambazaji wa silaha kwa utawala wa Kiev wenye thamani ya makumi ya mabilioni ya dola. Mnamo tarehe 7 Julai, mshauri wa usalama wa kitaifa Marekani Jack Sullivan alisema kuwa Marekani imeamua kuipatia Ukraine mabomu ya vishada licha ya kwamba Umoja wa Mataifa ulipinga matumizi ya mabomu hayo. Upande wa Urusi umeonya mara kwa mara kwamba ugavi wa silaha utaendeleza tu mzozo huo. Vilevile Zelensky hakuishia hapo. Katika mahojiano hayo ndani ya channel ya TV ya Rada, anasema Ukraine iko tayari kuendelea na mapigano kwa muda mrefu na inaweza kuishi katikati ya uhasama kama Israeli ikiwa itaweza kupunguza hasara. Tuko tayari kupigana kwa muda mrefu ikiwa hatutapoteza watu, tunahitaji kupunguza hasara. Kama kwa mfano Israeli inawezekana kuishi hivyo, alisema kwenye mahojiano hayo. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi Igor Konashenkov alisema mapema Agosti kwamba hasara za Ukraine mnamo Juni na Julai pekee zilifikia zaidi ya wanajeshi 43,000 na karibu vipande 5,000 vya silaha zikiwemo ndege 26 na vifaru 25 vya Leopard. Zelensky hakuishia hapo katika mahojiano hayo. Pia anasema hataki operesheni za kivita kuhamia eneo la Urusi ili kutopoteza uungwaji mkono kutoka nje. Nikimnukuu anasema, katika tukio kama hilo kuna hatari kwamba tutaachwa peke yetu, alisema kwenye mahojiano na kituo cha runinga cha Rada alipoulizwa ikiwa shughuli za mapigano zinaweza kuhamishiwa kwenye eneo la Urusi. Kumbuka, Urusi ilianzisha operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine mnamo Februari 24, 2022. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov Alisema kuwa miongoni mwa malengo yake ni kutetea idadi ya watu Donbas, kuondoa kijeshi na kuiondoa Ukraine na kuondoa vitisho vya usalama vinavyotoka kwenye eneo la Ukraine. Kwa mujibu wa katibu wa vyombo vya habari vya rais Urusi Dmitry Peskov, mamlaka ya Urusi imesema mara kwa mara kwamba malengo ya Urusi yanaweza kufikiwa kwa njia tofauti, lakini kwa kuwa hakuna suluhu la kidiplomasia na kisiasa na Ukraine linalowezekana sasa, Urusi inapaswa kukimbilia operesheni maalum ya kijeshi. Vile vile rais huyo wa Ukraine Volodymyr Zelensky Jumapili anasema kwamba anatumai washirika wa magharibi wa Kiev watatangaza vifurushi vipya vya usaidizi wa kijeshi mnamo Septemba. Tayari tumeanza kuandaa Septemba yenye tija kwa Ukraine. Shughuli yetu ya kimataifa itakuwa kubwa zaidi kuliko wiki hizi. Vifurushi vipya vya ulinzi kwa wapiganaji wa Ukraine, silaha, magari ya kivita, ulinzi wa anga na makombora, pamoja na kibali cha masuala mengineyo ikiwemo vifaa. Kila mshirika anafahamu mahitaji yetu. Tunatarajia maamuzi, aliandika kwenye chaneli yake Telegram. Baada ya kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi huko Ukraine, nchi za magharibi ziliweka vikwazo vikali dhidi ya Urusi na kuongeza usambazaji wa silaha kwa serikali ya Kiev yenye thamani ya makumi ya mabilioni ya dola. Hata hivyo, Kiev inaendelea kuomba silaha zaidi, makombora ya masafa marefu na ndege. Baada ya kutofaulu kwa pingamizi lililotangazwa sana la Kiev, viongozi wa Kiukraine walilaumu kutofaulu kwa washirika wa magharibi ambao wanafikiri walikuwa kisita sita na vifaa vya silaha kwa muda mrefu sana. Kulingana na wachambuzi wa Bloomberg, washirika wa magharibi wana wasiwasi juu ya uwezekano wa kuongezeka kwa operesheni za mapigano kwa sababu uwezo wao unaisha na ni shida kuongeza uzalishaji wa silaha. Wakati huo huo, katibu wa vyombo vya habari wa rais wa Urusi Dmitry Peskov amesema kuwa Moscow inazingatia usambazaji wa silaha za magharibi kwa Ukraine kama ushahidi wa kuongezeka kwa ushiriki wa magharibi katika mzozo wa Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, kukabidhiwa kwa ndege za kivita za Marekani F-16 kwa Ukraine ambazo Marekani inanuia kuzipanga kupitia nchi tatu kutaitumbukiza Ulaya nzima katika dimbwi la vita vya nyuklia, mtaalamu anasema kwenye makala iliyochapishwa na shirika la habari la Korea Kaskazini. Ukweli unaonyesha wazi kwamba mchochezi anayelazimisha satellite zake kusambaza silaha mbalimbali za mauaji kwa Ukraine, kuzuia suluhu la amani la mzozo huo na kuitumbukiza Ulaya nzima katika dimbwi la vita vya kutisha vya nyuklia ni Marekani, mtaalamu huyo alisema. Kulingana na yeye, hoja kuu inayounga mkono nadharia hii ni kwamba marekebisho kadhaa ya jeti za F-16 zinaweza kubeba silaha za nyuklia. Uamuzi huu juu ya usafirishaji wa F-16 unawakilisha kipimo kikubwa cha washupavu dhidi ya Urusi ambao wanashangazwa na kushindwa kwa mara kwa kundi la rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Mnamo Agosti 20, rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky alisema amefikia makubaliano ya mafanikio na Amsterdam juu ya uwasilishaji wa ndege 42 za kivita za F-16. Denmark pia ilikubali kuhamisha ndege 19 za kivita za F-16 hadi Ukraine. 6 kati ya hizo zitawasili kabla ya mwaka mpya. Jeshi la wanahewa la Denmark lina takriban ndege 30 za kivita ambazo zitakatishwa kazi nchi itakapobadili kutumia ndege za kisasa zaidi za F-35. Jeshi la anga la Uholanzi lina ndege 42 kati ya hizo. Kamanda wa vikosi vya anga vya Marekani barani Ulaya na Afrika, Jenerali James Hecker alisema mapema katika mkutano na kundi la waangalizi wa kijeshi wenye makao yake mjini Washington, ambao waandishi wa habari waliweza kuzungumza nao, kwamba inaweza kuchukua hadi miaka 5 kutayarisha kikosi cha F-16 cha Ukraine kwa ajili ya kushiriki shughuli za kupambana. Wakati huo huo, kulingana na yeye, uhamishaji wa ndege na nchi za magharibi hautabadilisha kabisa mkondo wa uhasama kwa niaba ya Kiev. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alionya kwamba Urusi itatambua uhamisho wa ndege za kivita hadi Ukraine, ambayo mojawapo ya marekebisho yake yanaweza kubeba silaha za nyuklia, kama tishio kutoka magharibi katika nyanja ya nyuklia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.